Kichwa cha somo la leo kinasema mambo yanayojenga au kubomoa ndoa. Mambo yanayojenga na kubomoa ndoa. Kipindi hiki tunajifunza mambo ya familia, ndoa, uchumba na tutakuja kujifunza pia habari za talaka, somo ambalo halifunzwi, kwa hiyo hilo nalo litakuwepo sio muda mrefu, labda wiki ya tatu kuanzia sasa. Lakini wiki mbili tuanze kwa maandiko kabisa. Tuanze kwa maandiko. Tuanze na mstari ule, twende kwenye Zaburi ya 127, tufungue kwa maandiko ili kusudi iwe ndio msingi wetu. Zaburi ya 127 tuanze na mstari tu wa kwanza pale. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Jina jingine la ndoa ni na familia ndo mji. Anaweza kumaanisha mji mkubwa labda wa kijamii wote ule, lakini mji wa kwanza kabisa ni familia. Bwana asipoilinda familia, asipomlinda mume na mke pamoja, hata wakifanya bidii kiasi gani wanakesha bure. Ndio Biblia inasema. Sasa nimeanza nao mstari wa utangulizi nikitaka kuonyesha kwamba tutajifunza mambo kadhaa, na hili somo nilikuwa nilifundishe wiki hii tu, lakini baada ya kulitafakari kwa muda mrefu nikaona litaenda mpaka wiki inayofuata. Hivi unaweza kufundisha mambo ya ndoa na zilivyopinda kiasi hiki ukamaliza ndani ya lisali moja? Itakuwa kazi ngumu kidogo. Kimsingi itakiwa kama wiki 5 mfululizo, lakini tutafanya kwa neema ya Mungu, nafikiri itakuwa wiki 2. Wiki hii na inayokuja. Wiki itakayofuata tutajifunza habari za talaka, na wiki inayofuata ya nyuma ya mwisho tutajifunza habari za malezi, labda wiki 2 mfululizo. Tutakuwa tumejifunza masomo kama 7 hivi ya mambo ya familia. Wiki 2 zilizopita tulijifunza habari za uchumba. Leo ni wiki ya tatu katika habari za familia. Ni mambo yanayoisumbua dunia na kwa bahati mbaya yanasumbua makanisa sawa sawa na yanayosumbua dunia. Ndiyo sio? Utafiti unaonyesha hali za ndoa ndani ya nyumba za Wakristo, hali zao, jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyotengana, jinsi zinavyovunjika ni sawa sawa na dunia, hakuna tofauti. Sasa ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya. Sasa tutaona mambo kadhaa. Sasa yote katika yote, yale mambo tutakayojifunza, jifunza mambo kadhaa. Labda nianze niaguse kama utangulizi. Kitu cha kwanza tutakachojifunza, tunaona kwamba ndoa hujengwa na hekima na kumcha Bwana. Tutaeleza baadaye. Ndoa hujengwa na wanandoa wawili kusimama katika jukumu lao la msingi, katika wajibu wao. Mtu yeyote yule asipokaa, yani ukijikuta uko sehemu, labda ni kwenye ajira, labda ni kwenye sehemu yote ile, ukakuta hufanyi ulichopangiwa kufanya, lazima kutatokea mparanganyiko, ndio sio? Tutaona pia kwamba tutaona mambo, jambo la tatu linalojenga ndoa. Jambo linalojenga ndoa ni pamoja na wale wawili wamekutanaje wale. Je, kule tu kuvutiana kule. Ukakuta kuna kitu kinaitwa chemistry. Chemistry ni kule kuungana tu, kuunganika. Ukakuta unajua kuna mtu ambaye unakuta ukiwa naye una furaha naye tu, hata bila kuwa ni mwanandoa. Yaani ni mtu tu ukikutana naye unasikia raha. Yaani mnaiva. Lazima mwe mnaiva kuanzia mwanzo. Amina. Je, watu waliokutanishwa na pesa watakuwa wanaiva? Na kuhakikishia zaidi ya 50% ya ndoa mabinti wanakutana na watu kwa sababu ya pesa zao. Kwa hiyo hii kuiva huku kumeondoka. Lazima mwe mnaiva. Pia leo tutajifunza kwamba pesa, utajiri na mali sio msingi wa kujenga ndoa kilivyo. Kwa sababu tumesema kichwa cha somo kinasema mambo yanayojenga na yanayobomoa ndoa. Sasa mmojawapo tumeshaona mambo matatu. Na la kwanza kabisa kubwa lililotangulia lilikuwa ni nini? Ni habari za Bwana kuujenga ule mji mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatimiza wajibu wako kiasi gani?
Unaweza ukawa ulimpata mkawa mnaiva, mnaelewana, mna chemistry, mkafanya nini? Lakini kama hamwenendi katika mapenzi ya Mungu, Mungu akaujenga ule mji, bado ile ndoa nayo itapigwa. Kwa hiyo inaanza na kazi ya Mungu hiyo. Lakini Mungu haifanyi hivi hivi, anaifanya kulingana na ulichompa. Biblia inasema mkaribieni Bwana naye atakaribia, mpingeni shetani naye atakimbia. Ukimkaribia Mungu naye anakukaribia. Ukikaribisha ndoa yako kwa Mungu, naye anaingia humo, anashughulika nayo, anaitunza. Sasa unaiweka mbali. Unataka kutumia mbinu zako na saikolojia yako na utaalamu wako na pesa ulizozipata kuhakikisha kwamba umeijenga ile ndoa. Bwana hajaujenga ule mji, itasimama? Haitasimama. Amina. Na somo hili, hoja nyingine nasema elimu, kazi nzuri sio msingi wa ndoa pia. Kuna watu wanadhani kwamba labda yule msomi yule anajua vitu. Kwa taarifa yako unaweza kukuta na ndivyo ilivyo. Yule anayekuja akiwa msomi ndiye atakuwa mwanzo wa kuibomoa. Sasa dunia ndio inaelewa hivyo na makanisa yanaelewa hivyo, lakini sivyo Biblia inachosema. Sasa katika hizi hoja tulizoziona tano kwa utangulizi, kuna nyingine niongeza ambazo nitazigusa wiki ijayo ikusudi ndoa hujengwa, wanandoa hukutana, mojawapo ni kupata watoto. Ndoa zikikosa watoto uwezekano wa kuharibika ni mkubwa. Ndoa zinajengwa na watoto. Ndoa zinajengwa, hiyo ni ya wiki ijayo. Ndoa zinajengwa na kuishi pamoja na kufanya ibada ya pamoja. Unakuta mtu mmoja anakuambia leo hii watu wanaolewa wanakutana siku ya harusi, wakimaliza mmoja anarudi mkoani kwake. Anakuambia yuko Dodoma kikazi, mwingine yuko Songea bandarini, sijui wapi, Mtwara bandarini. Eti walikutana siku ya harusi wakarudi kila mtu kikazi. Ndoa hazijengwi na kukaa mbali. Lisilo kuwepo machoni. Watoto mnaosoma Kiswahili, methali. Lisilo kuwepo machoni na moyoni halipo, asante. Kama hamuonani hivi, moyoni hamumomo. Methali tu ya Kiswahili ya kawaida. Ndoa hujengwa na kitu kinaitwa kuvumiliana. Ako wanakasemaga semaga kana kwamba ndo kitu cha msingi cha kwanza. Pana. Nimeshataja vitu vikubwa hivi. Hii ndio sio sitavihubiri leo. Nitahubiri wiki ya pili kuonyesha kwamba sio namba moja. Ni wiki ijayo. Ndoa hujengwa na kumjua mwenza wako mienendo yake. Hiki kitu anakipenda, hiki kitu hakipendi. Kama una uwezo wa kukiwezesha kutokea, kifanye. Kumjua mwenza, kumsoma mwenzio. Hili linamwangalia mwanaume. Kumsoma mkeo. Lakini mke vile vile. Na pia ndoa hujengwa na kujitunza kimwili. So hawa wawili sio roho moja. Biblia inasema si hawa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Ule mwili ule usipoutunza vizuri. Mfano naweza kusema hiki kusudi maana najua watu wengi wanasikilizaga dakika 5 za kwanza au moja. Nimalize yote kwenye dakika afu yale mengine mtasikiliza ninyi ambao mmekuja kujifunza, kujua kweli. Kujitunza kimwili unakuta labda binti akiwa hajaolewa yuko makini, mwili wake anautunza, anakuwa msafi, anafanya nini. Akiingia kwenye ndoa anashinda kwenye dera ambalo halifuliwi. Ukimkuta nyumbani nafikiri mwehu kichwa kiko kifuri. Hiyo nayo ni kosa hiyo. Lazima mwili pia utunze. Tutajifunza maandiko mengi ya wiki ijayo. Lakini unaona hayo sio mambo makubwa ya kwanza. Hayo dunia ndio inaona mambo muhimu. Mwana psychology anasema hakikisha umefanya hivi kila siku, badilisha, umvutie mwenzio. Ni uongo. Sio namba moja. Kuna vitu vikubwa zaidi. Kati ya kujua hisabati nyingi kubwa kubwa sana na kujua kusoma na kuandika, kipi ni muhimu? Kujua kusoma na kuandika. Hizo ni nyongeza. Sasa tumeanza na utangulizi kwamba Bwana asipojenga mji, Bwana asipojenga ndoa. Waujengao, waulindao wanakesha bure.
Na mtu anaweza kusema sasa hili somo lina faida gani? Lina faida kwa sababu madhara ya familia zilizokufa ni makubwa sana. Makubwa sana, yanatesa waliomo na wasiokuwemo. Leo hii watoto wanaojilea ni wangapi? Mtoto asiyejua upendo wa baba yake ni wangapi? Sana. Sio kwamba wanafurahi. Mwingine anakuambia, anafika sema mama mimi nipeleke nataka nimuone baba. Anakaa moyoni, anatamani. Kwa sababu tu hawa wawili walipendana siku ya kwanza au walidanganyana siku ya kwanza, baada ya hapo kila mtu akajitenga. Kwani kuna faida? Hakuna faida. Kwa hiyo wawili hao wanaweza wakaleta madhara kwa walio wengi. Kwa hiyo ndoa huleta kuvunjika. Lengo la masomo haya na kujifunza kuimarisha ndoa na vitu vinaweza hatari za kuweza kubomoka ni kuepuka kuvunjika, kuepuka watoto kulelewa na mzazi mmoja, kulelewa na bibi na babu, wakati mwingine watoto wanajilea. Unakuta mtoto yuko tu peke yake anajilea. Watoto wanajilea ni wachache. Unakuta hana mtu wa maana anayemlea. Anajijua peke yake. Mauaji, ndoa nyingi zinaishia katika mauaji, magomvi, ulemavu. Mimi ukienda vijijini huko maeneo ya kanda maalum kule. Wanisamee kwa kweli inatokea, ni siwezi nikasema. Kusikia watu waliokatwa mikono kwenye ndoa ni kitu cha sio cha ajabu sana kabisa. Sasa jiulize wewe ndo binti yako. Unamwona kila siku amekunja ngumi. Yaani maana yake mkono umesha kiganja kishatoka. Kila siku unamuona. Yaani maumivu hayataisha. Okay, haina maana kwamba kwa kuyashika yote haya basi mambo yote yatakuwa solved. Yatakuwa haya, matatizo yataisha. Lakini tumamini Mungu. Atatenda. Mbali na mauaji, maumivu, ulemavu, majuto, na kesi zisizo katika za mahakamani. Zinaumiza vyote hivyo. Sasa unaona madhara ukiweka kwenye mizani haya madhara tu niliyoyataja, mauaji, maumivu yasiyokoma, watoto wanaoji, ukaweka kwenye msingi na mzani mmoja na kujifunza mambo ya Kristo na kuyaishi. Kipi ambacho ni kiepesi kufanya? Na kuhakikishia kuishi kwenye kesi za mahakamani ni nzito kuliko kumsikiliza Kristo akinena. Lakini watu watatoka hapo watatukana wasio na ufahamu. Au watadharau basi, wataona huyu anaongea vitu gani, anatakiwa tuambie baraka zetu. Baraka ziji vile vile kirahisi. Ndoa ni taasisi. Neno taasisi ni kitu ambacho kinahusisha kundi la watu. Taasisi ni kitu kinye watu wengi wanashiriki katika ile taasisi. Ni kitu au ni jambo ambalo lina ni kusanyiko la watu wanaokuwa na makusudi ya kufanya jambo fulani kwa pamoja. Wakishakuwa wawili watatu ni taasisi, ni vitu kama kampuni. Taasisi nyingi, labda taasisi za kiserikali, taasisi za kibinafsi, taasisi mbalimbali, taasisi ya mahakama, taasisi ya polisi, taasisi za biashara, taasisi mbalimbali, mashule ni mataasisi, mahospitali mataasisi. Hazienendi hivi hivi mpaka kuwepo na mashine au na utendaji fulani, mikutano, miongozo ya kuwafanya ile taasisi isisambaratike, ndio sio? Hapa tunakaa Mbezi sio mbali sana. Kuna hospitali ziko jirani yetu kubwa kubwa. Zile utakuta kila asubuhi lazima kuwepo na mikutano ya kutoa taarifa wagonjwa wangapi wamelazwa jioni, wamefika jioni, wamelazwa, wangapi wamekuwa discharged, wangapi healing rate, wangapi wamekufa, kuna kitu kinaitwa audit ya vifo na nini. La sivyo msipokuwa mnafanya hivyo, hospitali itajulikana kwamba ni ya wauaji. Alafu watu watakimbia, itakufa. Lazima mfanye kitu kinaitwa audit ya vifo. Mortality audit. Sasa hiyo ni taasisi, ili kusudi isimame inahitaji bidii, inahitaji utendaji, inahitaji nini?
Ndoa vile vile ni taasisi, inahitaji hayo mambo, inahitaji mikutano, wawili wakutane waongee, jamani tuko hapa, tuko hapa, miongozo yetu tunaenda hapa. Tunaenda kuno. Leo hii kuna familia ambayo, ngoja niwaambieni, unakuta mama ana pesa zake na mipango yake na majengo yake na nyumba zake, baba vile vile, au za baba ni za wote, za mama ni za kwake peke yake. Si ndicho kinachoendelea duniani? Sasa hiyo taasisi itasimama? Haiwezi kasimama. Na ukisikia wale wakina Joyce Clear, wale wanaofundisha, walioshindwa na maisha na kila aina ya ndoa lakini ndio wanaofundisha kina mama. Hakikisha una mali zako, saa yoyote atakupiga teke. Huyo ni shetani anaongea. Ukiona huna uwezo wa kuwa na vitu vya pamoja, basi usiingie katika ndoa, kuwa na vyako peke yako, ujiongoze peke yako. Maana taasisi ni ya pamoja. Taasisi inafanya kazi kwa pamoja. Taasisi za dunia hujengwa na bidii, na miongozo, na mikutano, na taratibu mbalimbali na nini vile vile. Kuna nyumba nyingine unakuta hakuna hata utaratibu wa mambo yoyote. Unajua nyumba ya makini inatakiwa iwe na saa za kula chakula. Nyingine unaweza kukuta chakula hakijaiva mpaka saa 5 usiku, saa 3. Hakuna utaratibu. Ni taasisi ipi ambayo saa za kazi hazijulikani kwamba watu wanaanza saa fulani? Kama saa za kazi zinajulikana, kwa nini ndani ya ndoa hivyo vitu visiwe? Okay, ndoa hazikuundwa, ieleweke vizuri vile vile. Hazikuundwa ili kusudi ziwe kama sio kitabu cha sheria kwamba wewe imeandikwa hivi imeandikwa hapana. Lazima kuwe na rehema ndani yake. Ndio tunaona kwamba ndani yake kuna kupendana, kuna kusameheana. Lakini kuna utaratibu. Ukiona jambo lolote linaenda bila utaratibu, barabarani tu Tanzania tunajulikana magari yetu tunaendeshea upande wa kushoto. Hebu kosea uende kulia uone. Siku utaondoka na ngeu au utaleta ajali mbaya. Lakini ndoa zetu ni hakuna utaratibu. Alafu wanategemea isimame na. Kwa hiyo tunaona kwamba msingi mkubwa kabisa wa ndoa ni Bwana kujenga mji. Ni kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Mungu huwezi kusema kwamba ndoa yangu imevunjika kwa sababu Bwana hajaijenga. Ni kwa sababu hujamkaribisha Bwana aijenge ndoa yako. That's it. Lakini pamoja na hayo kuna kumkaribisha Bwana pamoja na kutenda mambo fulani. Kitu ya kwanza tuende katika sasa mambo hayo. Hoja ya kwanza inasema ndoa hujengwa na hekima na kumcha Bwana. Haya mambo tuyasikie. Leo hii watu wanataka unajua ndoa za leo zinakutana na Mungu wapi? Sawa, unakuta ni kwenye ibada ya harusi. Baada ya hapo kila mtu anaenda kivyake vyake. Kama ni sala ni ile sala iliyoombewa kanisani siku ya mwisho. Baada ya hapo kila mtu anaenenda alivyotaka. Kuna watu wengine anaenda hata kukodi kanisa la kufungia harusi. Unakuta hasali pale afanye nini? Analipa hela, anaenda tu ili mradi apige picha na shera na nini, wamemaliza wanaanza kuendesha mambo yao. Nyingi tu unazijua. Ipo haipo. Ziko kibao. Ziko kibao. Unakodisha kasisi si anaitwa si padri wa kukufungisha ndoa na kupiga picha ili kusudi usiingie kwenye kumbukumbu kwamba ulioa kipagani. Baada ya hapo unaishi kipagani. Hapana. Alafu ikipigwa unaanza kujuta na kulia. Hapana vile vile jamani. Sasa ndoa hujengwa na hekima na kumcha. Tuwe tunairuhusu Biblia itufundishe. Tusome kitabu. Leo utajifunza sana habari za Mithali kwa sababu hekima nyingi ya maisha yetu ya kila siku inatoka katika kitabu cha Mithali kwa kweli. Na hizi injili nne. Lakini Mithali ina vitu vingi, namna ya kuamka mpaka usiku unapolala, namna ya kuenenda, namna ya kusema, kauli zipi useme. Kitabu cha Mithali kimeeleza zile sura 31 ziko wazi kwa mambo mengi. Sasa tuanze na kitu kama hicho. Mithali mlango wa 24 mstari ule wa 3 anasema hivi. Mithali 24 mstari wa 3 Biblia inasema hivi, sikiliza. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Hiyo ni kauli ambayo ni straightforward, ni ya nyumba ambayo ndo ndoa hiyo, ndo familia hiyo. Hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu.
Lugha ya King James anatumia neno knowledge, kujua mambo ya kimungu. Yaani maana yake mtu anayesoma Biblia nyumba yake inajengeka. Nyumba hujengwa na hekima, na ndio sababu tunasema ndoa hujengwa na hekima na kumcha Bwana. Nitaeleza maana ya kumcha Bwana imetokea wapi. Biblia inasema tulikuwa kwenye Mithali 24, twende kushoto mwa Mithali humo. Mithali, twende Mithali 14. Biblia inasema hivi. Mithali 14:1. Leo niwaambia kukariri au kukumbuka ule mstari wa Mathayo 20, Mathayo 18:20. Mstari mwingine ambao nataka mukumbuke ni huu hapa. Muondoke nao, ukae tu kichwani. Mithali 14:1. Mithali 14:1 inasema hivi. Mithali 14:1 inasema hivi. Kwa sababu ikianzia hapa ndoa nyingi zitapona vizuri tu. Anasema hivi. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Je, nikisema ndoa hujengwa na hekima nitakuwa nimetafsiri vibaya Biblia? Na hapo unaona ameiwekeza sana kwa mwanamke. By the way, nyumba ni ya mwanamke. Ile shughuli inayoendelea ndani ya nyumba asilimia 70 kitu ni ya mwanamke. Asilimia 70 kitu ni ya mwanamke. Kwa hiyo ukilingana, naweza nikatafsiri mstari nitaumalizia kwamba wanawake wasio na hekima nyumba nyingi zinapovunjika zinavunjikia kwao. Kwa sababu Biblia ndio imesema jamani. Hivi mtu anaweza katoka hapa akasema kwamba nimehubiri kinyume na hivyo andikwa? Hapana, anasema hivi. Bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Hebu niulize, mtu unapata ushauri kutoka kwa Joyce Kiria. Unamsikiliza na umemlike na unafuatilia mahubiri yake. Utaponaje upumbavu na kuvunja ndoa yako? Ngoja nisimame niulize. Utaponaje? Haiwezekani. Maneno yote anayo na sio yeye peke yake, wako wengi. Sasa hivi kuna misemo iliyotokea kwenye kile kinaitwa mafeminist. Mafeminist ni watu ambao nishawahubiri habari zao. Wako wanaanza kujenga hoja kwamba kuna kama ufahamu fulani au uelewa fulani kwamba mtu lazima aoe au aolewe, sio lazima. Kuna vitu kama hivyo vinaanza katika ulimwengu wa sasa. Huyo ananena kishetani kabisa. Hebu ngoja niulize, baada ya Adamu kuumbwa haraka haraka alipewa vyeo vya kufanya na kazi na masomo ya kujifunza, au alipewa ndoa kwanza? Alipewa ndoa, atatengenezewa mwenza. Sasa mtu anakuambia sio lazima. Anesi hawakuumbwa na Mungu huyo aliyemuumba Adam na Eva. Kwa hiyo ni mambo yaliyokufa. Mithali 14:1, ndoa hujengwa na hekima. Sasa ngoja tutafute definition. Mtu mwenye hekima ni mtu wa namna gani basi? Kwa sababu tumeona ndoa inajengwa na hekima na specifically hekima ya mwanamke. Specifically maalum. Kina mama mmenichukia kwamba nimewasema? Nimesema kweli? Sawa. Naamini sitachukiwa kwa sababu niwasomea. Lakini akina baba vile vile. Mithali 9:10 inasema hivi. Tumetoka kuona kwamba ndoa inajengwa na vitu viwili, hekima na ufahamu. Na inavunjwa na upumbavu. Mithali 9:10 Biblia inasema hivi. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ndiyo ufahamu. Sasa tumetoka kuona kwamba ndoa inajengwa na hekima na ndoa inajengwa na ufahamu. Huku mstari mwingine unatuambia kwamba mtu anayemcha Mungu, anayesoma maneno ya Mungu, anayekwenda kwenye kanisa linahubiri kweli, anayetenda kazi ya Mungu, anayeshika amri za Mungu, huyo ndiye mwenye hekima na ndiye mwenye ufahamu. Je, hatuwezi kusema kwamba huyo ndiye anaweza kajenga na ndoa vile vile? Kwa sababu ndoa inajengwa na hivyo vitu ambavyo vinapatikana kwa kumcha Bwana. Ndio sababu nikasema ndoa hujengwa na hekima na kumcha Bwana, kwa sababu hekima inatokana na kumcha Bwana. Nani yuko pamoja na mimi? Mithali mlango wa pili. Mpaka sasa bado tuko kwenye Mithali tangu tuanze. Na Zaburi tunaanza nayo.
Mithali mlango wa pili mstari wa 6 mpaka wa 7. Nenda kushoto huko hapo ulipokuwa. Mithali 2:6 na 7 nasema hivi. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Hekima inatoka kwa Bwana by the way. By the way kuna aina mbili za hekima. Kuna hekima ya dunia na hekima ya Mungu. Kuna vitu vingi sana vya dunia ambavyo vina kopi vya Mungu. Hekima ya dunia na hekima ya Mungu ipo. Kuna elimu ya dunia na elimu ya Mungu pia. Kuna upendo wa dunia na upendo wa Mungu. Upendo wa dunia ndo ule I love you unaoimbwa na wakina Diamond kwenye nyimbo zao asilimia 99. Asilimia 99 ya nyimbo za wasanii ni habari za upendo, si mapenzi na nini. Hiyo ndo upendo, ndo mapenzi ya dunia. Lakini kuna ya Mungu. Amen. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, niko nasoma Mithali 2:6, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Yaani mtu anapokuwa karibu na Mungu, anapokuja kwenye kanisa kama hili tunafundisha neno la Mungu, Mungu anakupa hekima na anakufanya kinywa chako kutoke vitu viwili amevitaja ni nini? Maarifa na ufahamu. Jina jingine la ufahamu ni knowledge. Knowledge ni ujuzi wa mambo, kufahamu mambo. Ya, namna ya kuenenda sawa sawa. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu watu hawajui wanachokifanya. Hawajui kabisa, anaenenda tu, hana ufahamu. Anakosa ufahamu, kwa lugha nyingine anakosa na hekima. Tunanena yaliyo sawa. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ametoka kutuambia kwamba ni hekima, ni kumcha Mungu, ni hekima, ni ufahamu, ni ambayo kumcha Mungu na ufahamu ndicho chanzo kabisa cha kujenga ndoa. Na nikiangalia ndo ninayoanisha na Zaburi 127 inayosema Bwana asipoujenga mji wa ulindao, asio ulinda mji wa ulindao wanakesha bure. Kwa maana kwamba ni pale tunapokuwa tumemkaribia Mungu katika hekima yake na maarifa yake na ujuzi wake na kumcha Bwana, anaanza na ujenga ule mji. Ukiangalia ndio msingi mkubwa kabisa, mambo yote yameanzia hapa. Mambo yote. Sasa juu yake tunakuja kujenga tabia za watu. Lakini imetokea katika uhusiano wetu na Mungu wetu na ulinzi na baraka za Mungu. Hoja ya pili inasema hiyo nimepita tu juu juu, lakini tumeelewa. Ningeweza kuchimbua maneno mengi, maandiko mengi sana na maelezo mengi, lakini hatuwezi kufundisha kitu kimoja milele. Twende sehemu ya pili. Hoja ya pili inasema mbali na hekima na ufahamu na kumcha Bwana, kitu kingine kinachojenga ndoa cha pili ni kila mwanandoa kusimama katika wajibu wake. Nitangulia kwa kusema hivi. Ile ndoa ya wawili kuna mwanaume na mwanamke. Hata ungeleta badala ya mwanamke ukaleta mwanaume mmoja pale, wale wawili hawawezi kufanya ile ndoa. Hata ungeweka wanaume 10 wenye vifua na nguvu, bado haitawezekana. Yule mmoja wa upande wa pili, yule mke wa ndiye mwenye jukumu la kuifanya ile ndoa. Hata ungeweka wanaume 100 kwenye nafasi yake, hawatafanya chochote. Ungeweka mwanaume mwingine naye hatafanya chochote. Vile vile kwa upande wa pili, ile ndoa yule mwanamume nafasi yake, hata ungeleta mwanamke mwingine akawa na yule mwanamke wa kwanza wa kwenye ndoa, hawataijenga ile ndoa. Hata ungeleta wanawake 100 ukasema kwamba labda kumepungua, hawataweka ndoa. Ni mpaka hawa wawili walioadhimishwa na Mungu mwenyewe waweze kuwa pamoja, na kila mtu amekuja kufanya kitu fulani, hakuja kukaa. Hakuja kutimiza cheti cha ndoa kikaandikwa kimekamilika, pana. Amekuja kufanya kitu fulani. Amina. Yo, mbona kama niko peke yangu? Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 sitafungua huko. Wakorinto wa kwanza 11. Okay, unajua Kristo mara nyingi hatusomi sana Biblia. Kwa hiyo nikisema sitafungua nitakuwa nimewadhulumu tu, ngoja tuende huko hata kama tutatumia muda mrefu zaidi. Korinto wa kwanza mlango ule wa 11:11 pia. Wakorinto wa kwanza 11:11 Biblia inasema hivi. Korinto wa kwanza 11:11 inasema hivi. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume. Yaani anasema mpaka hawa wawili wawepo wote. Mwanamke na mwanaume. Wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Anasema lazima wote wawepo.
Sasa sio kwamba wamekuwepo tu hivi hapana, kwa sababu kuna kitu huyu anacho, huyu hana, na huyu anacho, anaweza huyu hawezi. Kuna nyumba unakuta imefubaa. Madirisha machafu, sakafu chafu, uwanja mchafu. Unajua kuna mmoja pale hajatimiza wajibu wake. Mwingine hata akifanyaje hatawezi. Sijawahi kufika kwenye nyumba ya mwanaume ambaye ana uwezo wa kufuta vizuri kabati, vyombo na nini pakawa safi. Je, ni kwa sababu hana nguvu za kufanya anazo, lakini huo wajibu hakupewa na Mungu, hauwezi. Amen. Vile vile hakuna nyumba ninayoijua ambayo unakuta mwanaume hayupo, kuna mwanamke ndiye analea. Nyumba nyingi siku hizi zinaongozwa na wanawake pekee, unakuta na watoto wa kwake peke yake. Baba zao wako sehemu nyingine, si ndio? Ukakuta kuna nidhamu ya watoto hapana, ndipo kunatokea mashoga, kunatokea malaya. Hana uwezo wa kuleta nidhamu kwenye ile nyumba. Hana. Ile nidhamu Mungu alikuwa ameitoa kwa kichwa. Sasa hakipo, basi panaenda. Wanaweza akala wakashiba, akapambana, akanini, lakini wataharibika tu. Jamani, niko sawa sipo sawa? Biblia inatoka katika Wakorintho wa kwanza 14, unapokuwa unahubiri watu wao huko pale wanachunguza. Mimi nishaingia kwenye makanisa mengi unakuta mtu anahubiri anasema anaongea uongo tu. Hajui chochote. Anapoteza muda. Alafu amepanic. Unajua kabisa kwamba hajui anachokinena, lakini tu yuko pale ili kusudi amalize kazi yake, alipe mshahara wake, akusanye sadaka, aondoke, mkutane Jumapili ijayo. Sicho anachofanya. Ninawaambia niliyojua na kuyaishi. Niliyoambiwa vile vile. Kwa hiyo tunaona kwamba kila mtu asiposimama kwenye wajibu wake, ile ndoa haitasimama. Mtaomba sana, mtapiga magoti kweli kweli. Mnaweza mkatoa na sadaka za kutosha kwa vijana, lakini ile ndoa juzi juzi, msikilizeni, juzi juzi nisikia kesi moja, msikia kesi ya ajabu ajabu. Nisikia ya kikanisa kanisani. Isikie, sijui niliona wapi, lakini ilizunguka zunguka kwenye mawasiliano ya social network. Mwanaume alienda si akampiga mke wake, si akamfanya nini? Alipompiga mwanamke kampeleka mahakamani. Yale tulikuwa tunasema. Wako kwa hakimu, mwanaume anajitetea anasema kitu kilichonichosha, kilichoniudhi. Kila nikipika chakula, kila nikinunua chakula, nikija nakuta mwanamke amekipika, amechukua vyombo amejaza kwenye hotpot, amepeleka kwa mchungaji akale. Chakula kinapikwa kinabakiza makombo, mume wake anakuja kutoa makombo, kile kizuri, anakuambia yani alikuwa hajawahi kuona, hasa kilichomuudhi ni kuku. Kuku. Alikuwa anakula vipapatio tu vile vya mikono vile. Sawa. Hajawahi kula paja. Anasema sasa mimi ninanunua kuku ambaye hana paja. Hajawahi kula kidali. Kidali na paka na nini? Na paja. Simechanganya. Kinapelekwa kwenye hotpot, kinapelekwa kwa mchungaji anakula. Huyo mchungaji alikuwa anachunga kanisa la Mungu. Anachunga kazi, anamchungia shetani. Huyo mwanaume unaweza kumhurumia kwa kweli. Wewe unanunua kuku, alafu unakula vipapatio, hujawahi kuona kidali, na unajua kabisa zinapelekwa kwa huyo sijui ni mchungaji gani. Na ninakuhakikishia wachungaji wa makanisa yao hawa, hiyo story wataipenda. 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 Sinawaletea vidali. Kuto kusimama kwenye wajibu. Wewe mwanamke unapokuwa unapika chakula hakikisha mtu Biblia inasema ni jukumu la mkulima. Vitu kama vidogo labda mijini watu vyakula haviwapi shida, lakini vinagombanisha, vinaua watu. Unasikia mtu amempiga mkewe amemuua kwa sababu ya chakula, ndio sio? Hatuhubiriani watu wa mjini pekee yake, hata mjini ni tatizo pia. Lakini Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza, anasema mlango wa 3, anasema ni jukumu la mkulima kuwa wa kwanza kula jasho lake, kula jasho lake, kula maumivu yake. Yani chakula mkulima ndio, hata ile ya kusema sijui mazao ya kwanza uyatoe uyapeleke kwanza kanisa, hapana. Ile ni sehemu ya zaka iliko inatolewa, lakini Chakula cha kwanza ni cha mkulima. Vile vile yule baba anayeleta chakula chake mpe heshima katika kukila. Ni wajibu wa mwanamke kulijua hilo. Kuna wanawake wengine wanakuta kwanza anatenga chakula cha kwanza anasema si anawapa watoto na nini, ule mchuzi unaobaki anampa baba. Alafu kesho anataka ndo amnunulie kile chakula. Haipo. Hii ni kanuni ya kibiblia tu peke yake. By the way, nimefundisha hili, mimi sio mlaji. Mara nyingi napita bila kula, nanunua chakula kwa sababu tumbo langu pia halipokei chakula. Kwa hiyo nimesema kwa niaba ya wengine, nimesema kwa ajili ya Biblia sio kwa ajili yako. Na nimetoa kama mfano, haikuwa imeandikwa hata hapo. Amen. Wajibu. Hem, tusome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:8. Tuangalie habari za wajibu. Jamani, akina mama nendeni mkajifunze kwenye Biblia, akina baba nendeni mkajifunze Biblia, ujue una jukumu lipi. Hukuja tu. Ulikuja na majukumu. Na ndio sababu hata wangekuja wanaume wengine elfu ngapi hawatachukua ile nafasi yako wakaitimiza, ni mpaka aje yule mwanamke aliyepangwa pale na mwanaume aliyepangwa pale kwenye nafasi yake. Timotheo wa kwanza 5:8 anasema hivi. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hili ni jukumu la mwanaume, hata kama mtasaidiana, hata kama mtafanya nini, lakini shibe ya nyumba na mahitaji ya nyumba, jukumu la kwanza ni mwanamume. Na mwanamke watasaidiana. Je, ngoja niulize. Familia ambazo nakuta mwanaume hana jukumu analochangia, anaishi tu pale. Mwanamke anahangaika, anaenda anafanya kazi huko, anaweza kafanya vibarua, anaweza kafanya chochote kile, hata akajichafua ili kusudi aweze kulisha familia. Ni familia chache nyingi kabisa. Lakini baba yupo. Anakuja kudai na haki yake ya chakula na kudai na haki nyingine za ndani ya nyumba. Na kuheshimiwa. Hapana. Mungu anasema huyu mtu asiyefanya hili jukumu lake la kutunza mji wake salama ni mbaya kuliko hata ambaye haendi kanisani. Kweli ndio imeandikwa. Kwenye mlango huo twende mstari ule wa 9, Biblia inasema hivi. Mlango wa 5:9. Tulikuwa 8. Mungu anawaunganisha pale pale. 9 anasema hivi. Mjane, hapa ametumia neno mjane lakini kwenda kwenye King James hajasema mjane. Alikuwa anamaanisha alikuja, yani anatoka kwa mwanamke ambaye amefiwa na mume, baadaye anaongelea kila mwanamke. Anasema mjane asiandikwe isipokuwa umri wake umepata miaka 60, naye sikiliza sasa, okay. Anataka kuona mtu ambaye ana haki ya kupata ulinzi na kuheshimiwa na nini na kutunzwa labda na kanisa, hana uwezo. Ana miaka 60, amekuwa mke wa mume mmoja. Jukumu la mwanamke, yani kanisa na mheshimu mtu anapokuwa alikuwa ameolewa na mume mmoja. Kuna mtu mwingine unakuta anataka jamani nina shida na nini, ukiangalia alikuwa na vimada 50. Biblia inasema alikuwa ameolewa na mume mmoja. Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema ikiwa amelea watoto. Yaani mtu hapati heshima kanisani kama hana kazi ya kulea watoto. Ni jukumu la mwanamke kulea watoto. Huyu mtu unamwona anaweza kawa ni Mkristo lakini anakosa huduma ya kanisa ya msaada kwa sababu hakuwa ameolewa na mume mmoja, alikuwa anarukaruka na tangatanga. Hilo ni jukumu hilo. Pia hakuwa na jukumu la kulea watoto. Watoto wake ni viruka njia. Huone kama kuna wajibu hapo. Amelewa ikiwa amekaribisha wageni. Huyu ni mtu mkarimu. Kukaribisha ndo kukarimu. Ikiwa amewaosha watakatifu miguu, mwanamke ana jukumu la kuhudumu katika kanisa. Hii ndio kuwaosha watakatifu miguu. Ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Leo hii unakuta mtu mwanamke ana tabia tu za ajabu ajabu, nywele amezipiga majitu mekundu, si anaitwaje yale? Amepiga nini? Hebu nikumbushe inaitwaje vile wanavyovaa? Bleach amepiga bleach, amesokota sokota na nini, alafu anataka na kupata huduma za kanisani nzuri nzuri na hapana, haipo hiyo kitu. Hii hoja niko nasema ya wajibu iko katika kutunza nyumba na watu na vitu vyake.
Hicho ndio kipimo cha mwanamke. Kuwatunza, kuwahudumia, kufanya nini, hivyo vyote hivyo ni vitu ni wajibu. Nyumba isiyo na leo hii utasikia kuna mtu anaitwa mwanaume suruali. Ili mradi anavaa suruali, hana jukumu lolote lile. Hawezi hata kuwajibisha watoto. Anasubiri mke wake aje. Watoto wanaogopa mama kuliko baba. Watoto wanatakiwa waogope wote, lakini sana sana baba. Waogope nini wanapokuwa wamekosea? Lakini wawapende, wawafurahie masaa mengine. Au utasikia neno inasema pesa ya mke ni ya kwake mwenyewe. No. Haipo hicho kitu. Hata kule kijijini utakuta shamba lile huwezi kusema kwamba amelima mahindi amevuna ni ya kwake, hapana, ndio alikuwa anayalima yanaliwa na familia yote. Hebu niulize, pale kijijini wakulima wakubwa ni wanawake ni wanaume? Wanawake. Lakini inatakiwa wawe wote. Sasa wakishakuja mjini anataka anaenda anakusanya pesa zake zote, hujui zinafanya hapana. Okay, mtu anaweza kusema I don't care. Okay, you don't care. Sijali, sawa hujali, lakini umepingana na anachokisema Mungu na siwezi nikamsemea atachukua hatua gani, lakini ninachokijua Mungu hasemi jambo ukalipinga ukabaki salama. Unaweza kubaki leo salama, lakini huwezi kujua utazeekea kwa umri gani. Huwezi utajua utaondoka duniani na kitu gani. Matokeo yake sasa ndio hizi takataka za ndoa unazoziona. Ngoja niguse kitu kingine. Nimetaja vitu vinavyojenga nini? Vinavyojenga ndoa. Cha kwanza kabisa hekima, ufahamu wa kimungu na kumcha Mungu. La pili tukaona wajibu wa kila mtu upande wake. Nimepita juu juu kwa kweli. Wajibu wa kulisha, kuleta nidhamu ndani ya nyumba, kuweka utaratibu, kuwa kichwa huyo mwanaume na mwanamke kuhudumia ile nyumba na kuitunza. Nilikuwa niende kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 31, sina muda wa kwenda huko, labda nitapata muda wa kugusa huko mbele ya safari. Lakini tuende sasa katika hoja ya tatu. Nitagusa hoja ya tatu na nne, vitu ambavyo vinabomoa. Kwa sababu nikitaja vinavyojenga peke yake nitakuwa nimeongea upande mmoja. Niongee na upande wa pili. Pesa, utajiri na mali sio msingi wa kuimarisha ndoa. Kuna perception ya uongo ya dunia. Dunia inayoabudu pesa. Inadhani kwamba tuhakikisha kuwa na pesa mambo ile familia itajengeka. Kimsingi itakuwa sio kweli. Ukisoma kwenye Mathayo hapa sitafungua kwa sababu nishaisema, kwa hiyo nitaitamka tu. Mathayo 6:24 Biblia unajua inasemaje? Mathayo 6:24 Biblia inasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Huwezi ukatumikia pesa na nini? Na Mungu. Ndiyo kanuni ile ile. Hamuwezi mkawa familia. Je, kuna familia zinazotumikia pesa hazipo? Unakuta mama anapita huku anatafuta pesa yake, baba anapita huku, nyumba ina watoto wako sijui wapi, sijui wako daycare, sijui juzi juzi tu kuna familia au nilikuwa nasikia sijui doctor sijui mume yuko sijui Mloganzila, mke sijui yuko wapi. Yuko wapi? Si yuko, alikuwa Amana kama sikosei. Nyumba anakuja msichana wa kazi, anafika sijui Ijumaa, kesho anamwachia mtoto anamnyonga. Ile familia inatumikia pesa. Haimtumikii yule mtoto. Na kuhakikishia kazi ya kwanza ya wazazi ni wale watoto. Mtu mmoja niwashie taa pale samani. Niendelee. Kwa hiyo ile perception kwamba labda pesa, wewe naambia kitu cha ajabu ajabu. Tusome katika, nitaenda kwenye hicho kitu, nitaenda kwenye hoja inayofuata. Tuende kwenye kitabu cha Mithali, Mithali mlango wa 25. Jamani tunakaribia kumaliza, msichoke. Okay, tuanzie 15. Mithali 15:17 Biblia inasema hivi. Mithali 15:17 Biblia inasema. Wewe sasa tuwahi kusoma lakini turudie. Jamani msichoke tusikia maneno. Mithali 15:17 Biblia inasema hivi. Chakula cha mboga mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Je, Hapo pesa ndo zinajenga au sio lazima pesa? Anasema ni mara mia. Jamani wewe kijana, wewe binti, usianze kumtafuta mchumba. Na hii inatokea kwenye uchumba ulikoanzia. Usianze kwa sababu unaona na kazi. Leo hii watu wanaoolewa kwa sababu ya kazi za wachumba wao ni nini wangapi? Ah, yule atanioa, yule namtaka kwa sababu ni doctor. Yule ni engineer yule. Wana kampuni kubwa. Wale si ndo wana magari yanayosafirisha si yanaenda Dodoma. Unaenda kuolewa na magari na mabasi. Biblia inasema mboga mboga peke yake. Mnakula tu maharage, mnakula kunde, mnakula majani majani, mnakula mchicha, mnakula matembele ni bora na dagaa ni bora kuliko ng'ombe aliyenona. Kuliko mnaamkia hapa leo mko sijui Serena Hotel mnakula, hapana. Ni Mungu amesema, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Anasema kwa hiyo pesa sio msingi wa lakini panapo maelewano, panapo na upendo, panapo na ushirika na umoja, na kuhakikishia mikono minne italeta pesa kuliko mikono miwili miwili iliyotengana. Wakishirikiana watazipata na hizo pesa. Mithali hivi mtu somo kama hili najua nitahukumiwa na watu. Mtu akikuhukumu kwa somo kama hili, atakuwa na Kristo kwenye moyo wake kweli? Hana Kristo. Hata kama atakuwa Mkristo atakuwa hana Kristo. Mithali 21 Biblia inasema, Mithali 21 mstari wa 9 Biblia inasema hivi: ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Anachotaka kusema ni kwamba ni mara mia kuishi sehemu mbaya mbaya, kuishi kwenye vibanda vibanda, kuishi darini tu sehemu ya hiyo ya chobingo chobingo, sehemu za ambazo sio nzuri kuliko kukaa kwenye mjumba wenye pesa na nini ukiwa kwenye ugomvi. Na especially anasema akiwa mwanamke mgomvi mpiga kelele. Biblia inatumia King James. King James inatumia loud mouth woman. Loud mouth. Hivi unajua kuna wanawake wengi wanakaribia waume zao. Hai, we, toka. Anamkaribia. Ni hatari. Biblia inasema huyu mwanamume ni mara mia. Wanaume ambao wamekimbia nyumba zao unakuta kabisa amejibanza, ameamua kabisa kwenda kutafuta maisha kwingine. Ni wanamna hiyo, ni wengi, na Biblia inasema inaweza inafaa. Sasa hii utakuta siku wanaenda kutafutana kuoana, aliangalia dimples zake maskini. Dimples hazimzuii kukaripia. Aliangalia meno yaliyopangwa kwa rura. Meno yaliyopangwa kwa rura yanaweza kangolewa na ajali vile vile. Au kisukari. Na kisukari akaangalia na meno vile vile. Sawa. Lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Nilikuwa na mistari mingi ya namna hiyo. Kitu kingine ambacho watu wanadhani kwamba kinajenga nyumba, Mithali 16 Mithali 16:16 anasema hivi. Mithali 16:16. Mpaka sasa nimeshakwambia mistari ya kukariri ya kuondoka nayo. Nimekwambia Mathayo 18:20, nikamwambia na Mithali 18:1. Hii mingine ni kujua hekima na kuyaishi, lakini sio lazima ukariri kichwani. Ile ni ya kukariri kabisa ukajua na kiwezekano ukayasema. 16:16 huu sio lazima kukariri. Anasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Kulingana na neno la Mungu, ile hekima inayojenga familia, inayojenga ndoa ni bora kuliko fedha na dhahabu. Je, unaweza kuniambia kwamba kipi kinajenga nyumba? Ni hizi fedha anazosema na dhahabu au ni ile hekima ya kimungu? Exact. Fedha haijengi, fedha sio msingi wa ndoa. Lakini ikitoka kwa Mungu itaongeza vitu vizuri, italeta manukato. Italeta manukato. Hoja nyingine inayosema vitu ambavyo sio havijengi nyumba na ni vingi, lakini nagusa vile ambavyo vimeidanganya jamii sana. Kitu kinaitwa elimu na kazi sio msingi wa ndoa. Elimu na kazi. Leo hii utasikia watu wanaenda kulipa mahari, anakuambia yule wamemtoza mahari kubwa kwa sababu eti ana degree. Binti yao akiwa na degree wanamtoza, akiwa na masters hela inapanda sana. Na nishaisikia.
Na kuna kona ya Watanzania kaskazini mwa Tanzania, huo mchezo ndio mchezo wao mkubwa. Huchukui binti yake mwenye masters kama hujalipia gharama ya bachelor na ya masters. Unadhani kwamba umeoa hiyo elimu? Hapana. Kimsingi mtu katika kitabu cha na hata kwa mwanaume watu wanaweza kusema labda huyu ni msomi nini basi elimu yake, lakini kwa upande wa kikeni ni hatari zaidi. Kweli kabisa nakuhakikishia. Mimi ni mjumbe wa Mungu ninayesema kote kote. Kama ni kosa ninalofanya mimi kama mimi, achana hata kila mwanaume nitalisema. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mstari ule, tuangalie habari za ile kinachoitwa elimu. Wakorintho wa kwanza 8:2 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 8:2 Biblia inasema hivi. Mtaniambia kwamba mtathibitisha wenyewe. Wakorintho wa kwanza 8:2 Biblia inasema hivi. Ujuzi huleta majivuno. Ujuzi ndio elimu. Mmoja aliye na masters zake utakuwa umeoa majivuno. Je, asiwe na elimu? Hapana. Lakini awe kwanza na elimu ya Mungu, awe na kichwa cha Mungu na hekima ya Mungu kwanza. Juu yake sasa huyo mpe huyo kijana. Usiende ukasema oh yule ni doctor, ana ujuzi mkubwa sasa hapana. Je, Mungu amesema hawa watu wasio na? Hapana. Elimu wainayo ndiyo, lakini kitu cha kwanza ina elimu ya Mungu na hekima ya Mungu kwanza. Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Je, anasema vitu vingine usivitafute? Anasema kwanza kitu cha kwanza ndio hicho. Lakini leo watu wanadhani yule bwana usiwe ni goalkeeper. Hapana. Kuna vitu vya msingi kuliko hivyo vingine. Rumi 1:22 Biblia inasema hivi. Kwa sababu tuko kwenye Wakorintho, twende kwenye Warumi 1:22 Biblia inasema. Warumi 1:22 Biblia inasema hivi. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 22 anasema hivi: wakijinena kuwa wenye hekima. Hiyo ni hekima ya dunia, ndio elimu hiyo. Jina jingine la elimu ni hekima, ni ujuzi. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Kulingana na neno la Mungu, mtu anapojawa na hekima ya dunia anapumbazika. Anakuwa amepumbaa. Hoja nyingine ya kufungia kwa leo ina mistari miwili tu, tutakuwa tumemaliza. Inasema kitu kingine kinachojenga ndoa. Jamani, somo kama hili ni muhimu kwa sababu ya hali iliyoko mbele yetu, sio yenyewe. Ni mbaya. Ni mbaya na inaendelea kuharibika kwa sababu inakotokea huko, inakotoka huko kwenye mataifa yaliyoendelea, hali sio zenyewe. Ngoja niwaulizeni mniambie kwamba labda hili somo halikustahili. Vifo vya watu walioana kwenye ndoa, waliopigana mashoka, waliokatana, waliokufa ni vichache kwenye taarifa, kwenye kumbukumbu zako nakwambia ni vichache. Ni vingi. Vilitokana na masomo haya kutokuhubiriwa. Watu wako busy na kucheza ndombolo kama unaosikia hapo jirani. Hey. Ndombolo haiponyi ndoa. Ndombolo ya kanisani haiponyi ndoa. Shaka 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 haiponyi ndoa. Sadaka haitoponyi ndoa. Hata ukichukua chakula kumpelekea mchungaji akakila chote, haitapona ile ndoa. Hekima ya Mungu, kitabu cha Mithali, mlango wa 31 wa Mithali, Mithali inayowafundisha kweli ya Mungu inazijenga na kuziponya. Zikawa zimekufa zinapona, lakini kama hazijafa basi inazijenga na kuziimarisha na kuzithibitisha. Amen. Okay. Hoja nyingine ya msingi kidogo, na sasa hii inahusiana na yale masomo mawili ya uchumba. Miongoni mwa vitu vilivyosema ndani ya uchumba, sio kipindi cha kupeana mimba jamani. Sio kile kipindi cha kwenda kuenjoy life, si mkazunguka kila beach ya Dar es Salaam kama uko Dar es Salaam. Hapana, ni kipindi cha kufanya mambo moja wapo ni hili hapa, ni kuweza watu kuwa marafiki, kuwa na uvutano wa asili, kupendana, ule upendo wa inaitwa chemistry. Nashindwa kutafuta neno lake la Kiswahili. Kule yani mtu ambaye unajua unaweza kuwa na watu marafiki. Hii ipo mpaka kwa wazazi.
Mtu anakuta mzazi anaweza kawa na watoto wawili, watatu, wanne, watano, lakini unakuta kuna mmoja wanaiva kuliko mwingine, ndio sio? Unakuta tu unaye mmoja tu ambaye mna chemistry, mnaunganika. Sasa kwenye ndoa ni lazima ifanyike, la sivyo haitadumu. Inahitaji upendo, kule kuvutiana. Kwa mwanaume ni jinsi anavyovutiwa na yule binti yule. Kuvutiwa tu. Unajua kuna mabinti wengine unakuta ana macho mazuri, ana uso mzuri, ana kimo kizuri, ana rangi nzuri, ana kila kitu, lakini hana mvuto kwa mtu fulani. Kwa kijana vile vile unakuta kuna kijana yupo hana alichopungukiwa kabisa. Ana nena, ongea vizuri, ana nini, ana kila kitu, lakini unakuta kama akiufanya ndoa na binti, yule binti hajapendezwa naye, hana mvuto naye. Huyu ni mvuto ule. Nani ananielewa?
Amina.
Hiyo inafanyika wakati wa nini? Wa uchumba. Mvuto hautategemea na elimu, hana elimu. Anatoka kwenye familia ya pesa, hana familia, ana kabila fulani, hana kabila fulani. Hapana, ni ile tu attraction chemistry ya asili. Chemistry. Amen. Sasa unaweza kusema utaijuaje? Hem tusome tutaielewa. Tusome katika kitabu cha tufanye kama Yakobo. Tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 29. Mwanzo 29. Jamani tunaipembua Biblia, hatuipembui?
Tunaipenda.
Tunaipembua hata kama hujibu. Mwanzo 29 mstari wa 25 mpaka 26 anasema hivi. Mwanzo 29 Mwanzo 29 mstari wa 25 mpaka 26 anasema hivi. 25 anasema ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Yakobo akamwambia Labani, ni nini hii uliyenitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku saba, siku zake saba, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaomtumikia miaka 7 mingine. Raheli alikuwa amempenda, Yakobo alikuwa amempenda, alikuwa na mvuto, alikuwa na chemistry. Yaani kwa kupenda tu. Mimi naamini Lea ninavyodhani. Lea inavyoonekana yule binti mkubwa alikuwa ana vigezo vyote vya vizuri. Lakini kwa Yakobo roho yake ilikuwa imemwangalia Raheli. Anaenda kuozwa, ndoa ya wakati huo mambo yanabadilika na sio kikosa kiimani. Anaenda kuozwa, anajikuta amepewa nani? Lea. Kama ni mke alikuwa anatafuta mke, angesema jamani nashukuru nimeshapata mke. Anaanza kulalamika. Mimi sikuwa huyu. Huyu hatuna chemistry, sikuwa na kwani alikuwa hakai hapa, mbona mimi nilikuwa? Wakasema hapana. Asingeweza kutoka mdogo wakati mkubwa yupo bado. Akasema hapana, mimi ile chemistry naitafuta. Niko tayari kutumika miaka mingine 7 nimpate yule nilikuwa namtaka. Alikuwa anatafuta chemistry. Sio kwamba alikuwa anatafuta kila mke. Kama ni kila mke alikuwepo Lea tayari ashapatikana. Ndio sio? Na kiumeni vile vile. Maki hapo tumeangalia upande mmoja lakini na kiumeni vile vile. Chemistry. Mvuto. Yaani ile kumtamani kiasili akakutamanisha. Kwa sababu huoi roho unaoa mwili. Samueli wa kwanza, muda umeisha lakini mimi ngoja nikimbie pale. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema hivi, nisipoisema Samueli wa kwanza 5, maana mimi ndo natakiwa nifike pale haraka. Samueli wa kwanza 1, Samueli wa kwanza 1:5 anasema. Samueli wa kwanza 1:5 anasema hivi. Anasema hivi. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Huyu ni Elikana, alikuwa na wake wawili. Alikuwa na Penina na amemzalia watoto, amefanya nini? Watoto wanajenga ndoa. Lakini alikuwa na mvuto na yule mgumba yule tasa lile, alikuwa anaitwa Hana. Na alikuwa anampa vitu, anampa mara mbili na alikuwa anampenda zaidi. Ule upendo. Je, alikuwa anamchukia yule? Wote ni wake zake, lakini kulikuwa kuna kitu cha asili, chemistry na Hana. Hicho ni wakati wa uchumba. Ukiona unafanya uchumba na mtu ambaye hamna chemistry, ujue umejiweka kwenye hatari. Mtaachana sio muda mrefu. Amina. Na ndio sababu tunasema mchumba achaguliwe na